DG. Kanitha wa Idi ni mwaigua nĩ inyuĩ namba igĩrĩ ke Nyeri. Nyinyi ndio mko na kiti cha deputy governor, mchunge hicho kiti. The Archbishop wetu Frederick Wang'ombe, mimi nimekuja leo. Kitu cha kwanza nataka kukuambia, tunakupokea kwa mikono miwili. We receive you. Na tiga nĩ ũndũ ũtangĩraneirwo Nyĩrĩ rĩ iki tũngĩrendire ũneo Nyĩrĩ. Na no tũkũhũnie ndũkone ta tũtangĩkũhũnia. No rĩu tondũ tũraigua netwo Nyĩrĩ yothe, ũkaneo Kĩrĩnyaga, ũkaneo nginya Western. But all the same, we want to say we really, really, really appreciate your coming, na tunakujua na tumekusupport mkiwa na mama. Jambo la pili, nimepewa salamu spesheli na Deputy President wetu ambaye anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua mlikuwa mumeketi na yeye, mumekuwa maofisi na kidogo, na akaniambia, unajua yeye ni mtoto wa Nyeri hii, nikuambie amekupokea kwa mikono miwili, uje Nyeri ufanye kazi kama tunavyokujua. Kwa hivyo upokee salamu zake na pia zawadi yake ameniambia nikuletee shilingi 300,000 ndio uweze, na ameniambia nikuambie hivi, hizo ni za mafuta nigetha ũgĩgĩthiũrũrũka ndũgakwame na ndũkahihinye. Nĩ njũĩ machiamani rĩmwe nĩ magũkũnjaga, nĩ ndĩmoĩ hanini, rĩu wĩkĩre maguta nĩgetha ndũgakwame. Hiyo ni kawaida, tunasema hivyo. Having said that, mimi kama governor wa Nyeri County niko na ombi Archbishop. Juzi tumeteua maaskofu watatu, na wewe unaongea juu ya amani. Ili tupate amani, wale maaskofu wangu watatu, mmoja awekwe Tetu, mwingine awekwe Kieni West, mwingine awekwe Kieni East. Hiyo ndio serikali iendelee vizuri. Mambo ya headquarter mtaangalia, lakini wasiachwe tu ati hawana mipaka, sababu hiyo ndio inaleta nini? Vita. Iwekwe mipaka, huyu aende huko, wewe utaangalia na wisdom yako mkiwa na Archbishop Muthuri, because the church must go and go together. Tusipoziba ufa tutajenga nini? Ukuta. So tusikubali ati watakuwa akizunguka, hapana. You can wacha tuwe na wale wako Kieni, yule yako Kieni East, mwingine Kieni West, mwingine Tetu, Mathira hakuna matatizo, Kariuki yako hapa. Hiyo serikali inaendelea vizuri. Si ni namna hiyo? Na tondu nĩ njũĩ tũkĩrĩkia hau no gũgũtuĩka anga ndiũĩ nũ ũgũtuĩka mũnene wa hana hau. Nĩwona Karundasi nĩ tũrathondekire ndeto iria irarĩ kũu. Rĩu tũrauga mũndũ wothe athiĩ, ona mũndũ enda kũhingũra gake arĩ wiki nĩ ahingũre. Tunaendelea, no bara ndĩkagĩe kũndũ. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tungetaka tuseme, na we hope utakuwa pamoja nasi. Niseme leo nashukuru kwa sababu ya mahubiri yako, ya ripoti ambazo tunaendelea kupata na mahali tunatakana kuweka. Nikiwa hapa nataka mwanzo ni washukuru wabunge hawa, ni washukuru wabunge wa county, kwa sababu Nyeri imeendelea kuwa ni county ya amani. Mimi mkiniona huko nikipiga nduru, nikipiga kelele, mimi natetea mtoto wetu. Tunaelewana? Na mimi ndiye baba county. Yule ambaye ameingia kukoroga deputy president kidogo hapo, tumeeleza deputy president huyo mtu aondolewe, awache kufugulua hao watu, kwa sababu bara ya nyumba na ya muhĩrĩga itiruagwo ũndũ ũmwe, kana tiguo? Kwa sababu unajua ni vizuri tuseme ukweli. Mheshimiwa Murkomen, ukienda kuongea Kipkaa, usidanganywe sana ati hao watu wako na furaha. When their son is complaining kidogo, analialia hapo. Kama leo tuliona hakuenda na ndege ya serikali, alienda na ndege hii za kawaida huko Akorino. Mnasema apewe ndege yake kama ilivyo inastahili, aende nayo. Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini?
Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tũrĩ hamwe kana tũtirĩ? Tuikare haha tukihihinyagwo tukiugaga ĩ horerai ĩ nĩ inyuĩ mwathuranire. Kaĩ twathuranaga tũrĩ o? Nĩ ndĩrenda kũgweta haha na bunge letu, msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, it's not. Kana ni kwega? Ni kwega. Tutigĩrĩre guo na tondu andũ arĩa magũtũtetera nĩ aya rĩ, aya nĩ tũramera mathiĩ ma make sure ĩyo ndĩkũhĩtũka nĩguo. Tu wa kerĩ tunasema hivi, na ni vizuri ieleweke, ni vizuri ieleweke. When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kũrĩ kĩgwa twarĩte? Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa? Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kaĩ mathabu maya twathomeire kũ?